Jumatatu tunakutana ndani ya Namba 10. Taarifa ni nyingi sana ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa ni mwanzo wa wiki weekend. Kuna mambo mengi sana ambayo yalichomoza ya kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kukupatia taarifa hizo kwa kina kabisa. Fatma Likwata niko hapa, nimeungana na Wilson Oruma mzee wa Jambia, bila kumsahau ABYSSAI Steven kachero wa kimataifa. Siku nyingi sijakuona ndugu yangu.
Nipo ndugu yangu.
Upo eh?
Tulikuwa tunaangalia tu namna mambo yanavyoenda.
Tumepishana pishana.
Yeah.
Wilson vipi?
Sijaelewa.
Unajiwekaje mwenyewe yani?
Kwenye nini?
Unajiweka unashikashika maiki vipi? Haijakaa sawa?
Mimi nashikashika mic, Gwaki ndo alikuwa anashikashika mic.
Unaona unahangaika, unajiweka mwenyewe vipi?
Gwaki ndo alikuwa anashikashika mic. Hiyo hapo rekebisha kwanza.
Umewekwa eh?
Gwaki
Gwakisa kakuweka.
Ndo alikuwa anashikashika mic.
Si ndio kakuweka?
Mic nimeweka mwenyewe.
Kwa hiyo umejiweka.
Nimeweka mwenyewe mic.
Uko poa lakini eh?
Niko vizuri.
Najua bwana kuna watu wanakuambia don't want peace, I want violence.
Mungu anasaidia.
Always Wilson Oruma ni mtu wa violence. Muda wowote kinanuka.
Ni mtu wa amani bana.
Kuna jiteti wako mtiifu. Wako mtiifu kina nani bwana?
Mtu
Watiifu hawajitaji, unajua nani? ABYSSAI.
Mtu wa amani bwana.
Mtiifu mtu unasifiwa kwamba wewe dada ni mtiifu, yule kaka ni mtiifu. Eti mtu anajiita Wilson Oruma wako mtiifu.
Kuna maeneo ukiwaambia mimi ni mtu wa vita watakupiga. Mimi ni mtu
Mwadilifu eh?
Basi tutaliona hilo kupitia Kikofuani.
Eh?
Tutaliona hilo kupitia Kikofuani.
Uadilifu wake utaonekana hapa eh?
Na watu wameshajiandaa kukusikiliza kuona kama kweli una utiifu na uandika au unatumia sanaa ya mwandishi kuandika kinyume na unachosema. Basi sekunde chache kuanzia sasa tutajua.
Umechambua?
Tutajua.
ABYSSAI kachambua sana unajua.
Tutajua.
Sawa, tunazo taarifa nyingi sana ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi tutatazama mwendelezo baada ya mechi ya Kariakoo Derby kuhairishwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine nani ana makosa, nani amevunja kanuni? Kuna pande tatu hapa zinazungumzwa: Simba, Yanga na wale ambao wameamua kuahirisha mechi hii. Lakini mwendelezo wake upoje? Simba wakisema kwamba hawatacheza ule mchezo na ukahairishwa, wakati Young Africans wakisema hawatacheza tena huo mchezo katika tarehe yoyote ambayo itapangwa tena, wakati bodi ya ligi wakisema wataipangia tarehe mpya kuchezwa kwa mchezo huo. Patamu hapa tutakuja kuchambua yote haya kwa kina. Katika Kick Off 2 tutaitazama klabu ya Arsenal na mwendelezo wake wa kuendelea kudondosha pointi moja moja, pointi mbili mbili katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya England, safari hii wakiponea chupu chupu dhidi ya Manchester United. Mna bahati Wilson. Chupu chupu. Chupu chupu. Alafu mnasema eti Manchester United kibonde.
Hongereni, msimu huu umetupa pointi 4 tu.
Mna bahati sana mnajua.
Paul Scholes, Roy Keane anasema miaka ya nyuma Manchester United ilikuwa inazomewa ikipata sare Old Trafford. Lakini mwaka huu na hizi siku Manchester United inasherehekea sare Old Trafford.
Hatakiwi kukariri, maisha yanakwenda yanabadilika.
Kwa hiyo unamaanisha zamani walikuwa vizuri.
Na zama zinakwenda zikibadilika.
Kwa sasa Manchester United imekuwa utopolo.
Inastahili kusherehekea sare.
Manchester United haijawa utopolo. Manchester United sasa hivi iko flop.
Sasa neno la Kihehe ukimaanisha iliyodhoofika.
Hapana.
Yaani utopolo.
Yaani Utopolo maana yake iliyodhoofika.
Kwa hiyo utopolo ni timu ambayo imedhoofika.
Hii ni Manchester United au utopolo?
Maana hapa Tanzania kuna timu ambayo inayo AKA utopolo. Kwa hiyo ni timu ambayo imedhoofika.
Sasa yule si alikuwa shabiki wa Yanga? Yule alikuwa shabiki wa Yanga. Aliona Yanga yake imecheza vibaya na yeye ni Mhehe. Akasema hii Yanga gani iliyocheza? Hii Yanga au utopolo? Sio, unaelewa? Sasa ile neno Simba wakalichukua kwa wanapita nalo. Ndio nasema na mimi Iringa nimekaa miaka 7.
Utopolo ni dhaifu.
Najua haya maneno ya Iringa. Ndio nasema kwa Manchester United kwa sababu umekiri kwa sasa nimeflop. Kwa hiyo tukiwa kule Iringa tunasema utopolo mwe.
Hapana, Manchester United sio utopolo, isipokuwa tu Manchester United imeflop.
Imeflop. Kusherehekea sare. Sawa. Hali mbaya kaka.
Imeflop sasa hivi. Hatuna wachezaji.
Hii kuflop ni kimwela, sio? Kuflop.
Ndio.
Kimwela sio Kimwela iko tofauti.
Kimwera kuflop. Kimwera ni nini sasa?
Iko ni Kihehe, eh?
Flop. Wewe umesema Kihehe ni utopolo. Mimi nakwambia Kimwera ni flop.
Huu mwela wapi? Wa London?
Mwera wa Ruangwa.
Ruangwa gani?
Lindi kule.
Ruangwa ipi?
Sawa. Point 15 tofauti ya gap kati ya Arsenal na Liverpool ndilo ambalo liko kwa hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya England, na maji na mafuta yanajitenga kando. Inawezekana kabisa Arsenal wanatamani ubingwa wa EPL, lakini ubingwa wa EPL hauwataki Arsenal. Tutakuja hapa kuangalia mwendelezo wa ligi hiyo na michezo mbalimbali ambayo ilicheza weekend iliyopita. Kick Off 3 kama kawaida ni taarifa mbalimbali za magazeti ya michezo. Katika review tuta review michezo mbalimbali ambayo ilipigwa barani Ulaya mwishoni mwa juma hili. Real Madrid wakatandika Vallecano mabao 2-1, wakati Napoli wakipokea kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Fiorentina katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya kule nchini Italia, Serie A. Tutakuja hapa kuangalia profile ipo, bila kusahau preview, tukipreview michezo mbalimbali ambayo inatarajiwa kupigwa hapo baadaye. Timu nzima imekamilika hapa kama ambavyo nimetoka kukwambia, na tuko tayari sasa kwa ajili ya kuanza kuitazama Kick Off Fun, tukitazama kile ambacho kimetokea weekend hii hapa katika soka la Tanzania. Unajua weekend ina siku mbili, lakini ilikuwa ni nzito. Nzito kweli kweli.
Kubwa kabisa.
Mpaka hivi sasa unajua kuna uzito ambao unaendelea.
Huku dabi imeahirishwa, Juve kapigwa 4, Manchester United anasherehekea sare, Atletico kafungwa. Mambo yalikuwa
Kede kede.
Leverkusen kafungwa, Bayern Munich kafungwa, Dortmund kafungwa.
Bayern kafungwa, Dortmund kafungwa.
Kwa hiyo hatari. Mechi ya Barcelona imeahirishwa.
Yaani ilibaki mmoja tu. Ilibaki mmoja tu acheze afungwe kati ya Simba au Yanga.
Man City kafungwa.
Man City naye kafungwa.
Bwana we, Nottingham Forest watoto wale sio wanatafuta nini? Wanataka nafasi ya pili wale.
Potea sehemu zote usipotelee msituni kaka.
Hatari.
Msituni kuna vitu vingi.
Sawa, Nottingham Forest hatari.
Nottingham. Msitu wao sio mchezo kaka. Liverpool alipotea.
Wasema champions elect walipotea pale.
Moto wao si mchezo.
Acha kabisa.
Wanapeleka moto afu bado damu changa. Hatari sana.
Hivi Man U alipona pale pale.
Man U tulifungwa bwana.
Na Nottingham eh?
Wapone kwa nini?
Nottingham Forest na kama mechi moja tulifungwa. Nakumbuka mechi moja tulifungwa.
Unacheka nini? Eh?
Yaani
Arsenal?
Arsenal alifungwa
Arsenal tumechukua pointi 4.
kwa Nottingham Forest.
Yeah.
Na mashaka.
Tumechukua pointi 4.
Na mashaka. Arsenal hamjafungwa moja kwani?
Tumeshinda mechi ya Emirates, mechi ya kwao bila bila.
Hamkufungana kwa maana suluhu.
Yeah.
Tutakuja kuconfirm hapo baadaye kuona uhalisia wa hiki ambacho unakizungumza.
Sawa.
Inawezekana unapenda kujipakulia minyama. Tuanze kuitazama Kick Off Fun, tukitazama kuhairishwa kwa mchezo wa Kariakoo Derby siku ya Jumamosi, na umehairishwa saa chache kabla ya mechi kupigwa, maana mechi hiyo ilitakiwa ipigwe siku ya Jumamosi saa 1:15 jioni, lakini usiku wake mnyama Simba akatoa taarifa ndefu sana akisema kwamba yeye hayuko tayari kucheza mchezo huo kwa sababu tu amezuiwa kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakati katiba na kanuni za ligi kuu soka Tanzania bara zinamruhusu mgeni kucheza kufanya mazoezi katika uwanja wa mechi siku moja kabla ya mchezo. Lakini swali hapa, kabla tujaendelea zaidi, najiuliza mechi iliyopita Young Africans walifanya mazoezi katika uwanja wa Mkapa siku moja kabla ya mechi, Wilson?
Hiyo taarifa mimi sikuiona.
Kama walifanya mazoezi
Kama alifanya au hakufanya, sikuona taarifa.
Hawakufanya.
Hawakufanya.
Hawakufanya. Sasa je, kanuni zinasemaje kama timu haijafanya mazoezi katika uwanja husika siku moja kabla ya mechi, wanayo hiyo room ya kufanya uamuzi wa kususia kucheza mechi? Wilson?
Kwanza kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi ni takwa la kanuni. Na hiyo kwanza tukubaliane. Kwa hiyo kama unaamua against kuto kufuata hiyo kanuni, haimaanishi kwamba wewe uko sahihi. Sio? Ukiamua kwenda against na takwa la kanuni. Yaani kama Yanga mechi iliyopita hakwenda kutrain, haimaanishi kwamba ni sawa sawa na timu nyingine, na Simba inapaswa kuchukua njia ya Yanga ya kutokwenda kutrain. Is it?
Nakuelewa.
Mpaka hapo kwanza tuko sawa sawa.
Tuko sawa.
Twende kazi.
Nimekuuliza, kanuni inairuhusu timu ambayo haijafanya mazoezi katika uwanja siku moja kabla ya mechi kususia mechi?
Naam.
Inaruhusu?
Implication ya ile kanuni imesema wazi.
Kwamba kama timu mwenyeji ikimzuia timu ngeni kuto exercise takwa la kikanuni, kuwazuia kuto kufanya mazoezi, kuna punishment pale ambazo zimewekwa.
Na kuna fine.
Kwa maana hizi punishment zinapaswa kwenda Yanga, sio? Na hata Yanga ukiwa
Hivi Yanga ndio wamewazuia Simba kutofanya mazoezi eh?
Yes, ni Yanga, si ndio timu mwenyeji?
Maana kwa mujibu wa ile taarifa ya bodi ya ligi wanasema kwamba Simba hawakutoa taarifa kwa msimamizi wa uwanja, kwa msimamizi wa mechi.
Tuseme kwanza hapo.
No, sikilize basi, kwa msimamizi wa mechi, kwa timu mwenyeji, sehemu hizo tatu kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kikanuni kwamba kuna timu ambayo inakuja hapa kufanya mazoezi.
Kanuni ipo inayosema ukitaka ku exercise kanuni unapaswa kuitaarifu timu mwenyeji. Kanuni ipo.
Sasa kwa mujibu wa ile bodi ya ligi, ile press release ambayo wameitoa, hawakucite kanuni.
Wamecite kanuni.
Lakini je, nikuuliza na wewe, kuna hiyo kanuni ambayo inamfanya timu isipofanya mazoezi timu ngeni isusie mchezo?
Punishment.
Punishment ipo.
Punishment sio listen.
Kuna hiyo kanuni?
Punishment sio kususia mechi. Si ndio? Punishment imetajwa pale. Kuna kalipio na milioni 1 mpaka milioni 2. Sio? Kwa timu ambayo imezuia timu ngeni kuja kufanya mazoezi. Kanuni kila mtu unajua hapa Fatuma kuna issue ya watu kuto kusoma kanuni.
Tulie.
Kanuni zipo.
Sawa, tulie hapo hapo kwanza nimsikize pia na ABYSSAI Steven katika sakata hili, kwa sababu pia ukiangalia katika ile taarifa ya kuhairishwa kwa mchezo huu ambayo ilitolewa na bodi ya ligi, kwa maana kamati ya saa 72, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ilitoa kabisa sababu ambazo zilisababisha mechi ile kuto kuchezwa, kuahirishwa.
Sio?
Wakasema kwamba mojawapo wanafanya uchunguzi wa kile ambacho kimetokea, malalamiko ambayo wameyapokea, lakini sababu rasmi ni kwamba Simba hawakufanya mazoezi kwa sababu hakukuwa na taarifa kwa wasimamizi wa uwanja, hakukuwa na taarifa kwa mwenyeji wa mchezo, hakukuwa na taarifa kwa msimamizi wa mchezo, si ndivyo? Lakini pia wakati wameenda pale, Simba wakazuiwa na watu ambao kwa sura wanajulikana kama ni makomando wa klabu ya Yanga, wakazuiwa kuingia uwanjani, right?
Ehe. Twende, twende. Nakuelewa, twende, twende.
Sasa najaribu kuangalia essence ya hivi vyote ilisababisha mechi isichezwe au mechi ichezwe alafu kisha punishment ije kama ambavyo ametoka kuainisha Wilson Oruma kwamba kama ukizuia mgeni wako kufanya mazoezi basi kuna adhabu ambayo itakukabili.
Okay. Umeeleza vizuri kama ambavyo barua ya bodi ya ligi ilivyoeleza. Sitaki kurudia uliyosema, nataka kwenda kwenye tukio.
Sawa.
Sawa. Sasa kikachero ni hivi. Simba walifika uwanjani kama ambavyo video tumeona hapo. Basi lao na basi lingine ambalo liko kwenye msafara wao ambalo halina chapa ya Simba.
Yes.
Pale getini walipofika kuna walinzi ambao walikuwepo, walinzi wa Yanga ambao sisi tunaita makomando wa Yanga, sio? Simba alitaka kupata faida ya kanuni.
So kama vile ambavyo taarifa ya bodi inasemaje?
Walinzi ambao wanatambulika kwa sura ni wa Yanga.
Wanaonekana
Yaani mwandishi alikuwa anapata tu wasiwasi wa kuandika.
Makomando wa Yanga.
Tena ukisema unachunguza unakuwaje unamjua mtu kwa sura? Yule anafahamika ni 6. Yeye ni komando wa Yanga, sio?
Sawa.
Sasa pale mlangoni watu wanaingia pale kuelekea kwenye mechi kunakuwa kuna ulinzi mkali. Sasa wale walinzi pale wenye mamlaka ya uwanja wakasema sisi hatuna taarifa na nyie Simba kuja. Simba akaona sio shida, si ndio? Kamishna wa mchezo aliitwa, Bwana Salim alifika pale. Bwana, sisi tuna kanuni inayoturuhusu kufanya mazoezi muda ambao unawiana na mechi, kesho tuna mechi. Akasema kumbe tatizo ni hilo, lakini mwanzo hamkuwasiliana, ndio maana meneja wa uwanja na walinzi walikuwa wanajua ugeni wenu unakuja, hata Yanga walikuwa hawajui. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu mpo, haina shida, ni kanuni yenu, ingieni. Simba akaruhusiwa kufanyaje?
Kuingia uwanjani.
Ndio maana ile basi likasogea pale mlangoni ndio tunaingia. Sasa hapo ndipo wakaja makomando wa Yanga sasa, ambao kwenye barua ya bodi wameainishwa kama walinzi wa Yanga.
Lile la Simba.
Walikuwa wamekubali basi hili la Simba liingie na wachezaji na benchi la ufundi, ili la mbele. Hilo la nyuma walikuwa wataki liingie kwa sababu wanadai kuna watu wengine ambao hawawafahamu na wanawapa mashaka huenda waenda kufanya ulozi huko ndani. Kwa hiyo ndio hilo basi wamelizuia.
Okay.
Sasa huo ndio ugomvi. Simba anasema ninapokuwa na Exercise kanuni ya kuingia kwenda kufanya mazoezi. Wewe huna haki ya kujua mimi naingia na nani wala nikutambulishie. Mimi ni geti liwe wazi naenda kufanya mazoezi na mambo yangu uwanjani. Ah, hapana, linaingia basi hilo wachezaji na benchi la ufundi, hilo lingine aliingii. Hiyo vuta nikuvute hiyo, ndio wale walinzi wa Yanga wakazuia ile basi la pili lisiingie.
Kuingia.
Sasa baada ya vuta nikuvute hiyo, Simba akaona hapa tunapoteza muda, baada ya kukaa muda mrefu, wamefika hapo jioni saa 12, wameondoka hapo saa 3 usiku baada ya vuta nikuvute. Kama unaona video giza totoro hapo, ndio Simba kuamua kuondoka na kuandika malalamiko na kumpa nani?
Yes.
Kamishna wa mchezo. Sasa umehoji swali zuri. Kilichotokea hicho kinazuia mechi isichezwe? Jibu ni hapana. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu mapungufu ya bodi ya ligi. Sisi EFM tulizungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguto asubuhi tu, bwana, mmepokea malalamiko ya Simba, nini kinaendelea, mechi ipo? Akasema tumepokea na tunaita kikao cha dharura kujadili hili, lakini mechi ipo. Umeelewa? Sasa kwa mimi niliona sio sawa, kwa sababu mechi commissioner amewasilisha ujumbe ambao hauzuii mechi kutochezwa. Kwa hiyo bodi ingeweza kupokea yale malalamiko na kuyajibu kwamba Simba mcheze mechi yenu, ikiisha tutajibu malalamiko yenu, tunaweka hapa kwa sababu hayazuii mechi fanyaje.
Kuchezwa.
Alafu mechi ingeenda kuchezwa, kamati na uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi baada ya mechi, aidha siku 3 4, wangekuja na andiko na kuchukua matukio mengine kama yangetokea.
Wangetoa
Alafu ndo angesema bwana, kurejea mechi ile 184 Yanga akiwa mwenyeji cheza na Simba, Yanga anatozwa fine au anapigwa onyo au fine ya 500,000 au milioni 2 au milioni 1 kwa kushiriki kuzuia Simba sifaje basi, lakini mechi ingekuwepo, tungekuwa nayo, tungetamba nayo.
asifanye mazoezi. Kwa hiyo uamuzi.
Kwa hiyo kitendo kile kimekuja baada ya Simba kuandika kwamba kutokana na hii ghasia sisi hatupeleki mechi, timu uwanjani hatuchezi mechi. Simba hawana haki ya kanuni yoyote katika dunia hii kususia ule mchezo kwa kile kilichotokea. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo sasa hapo tunaweza tukasema ABYSSAI aliyevunja kanuni ni bodi ya ligi mwenyewe kwa kuahirisha mchezo wakati kanuni hazielekezi hivyo.
Sasa bodi wao wamejitetea hivi kwenye barua yao. Wameenda kwenye kanuni za bodi ya ligi. Wamesema kuna kichwa cha habari kinahusu mchezo kuahirishwa. Kanuni ya 34.
Yeah.
34.1.2 kinaandika kama kuna sababu ya dharura au na ambayo TFF wataikubali mechi kuahirishwa yenye mashiko.
Ina mashiko.
Sasa mimi ABYSSAI napata tabu kuona hiyo sababu ya Simba na mashiko, ila TFF wameona na wameahirisha mechi.
Ina mashiko.
Hoja uchunguzi haujakamilika, na ndio maana mechi ichezwe, kwa sababu Simba walikuwa tayari wameshakuja kutrain. Sijui unaona hiyo dhamira, Simba ameshafika getini kutrain kwa ajili ya kesho. Ni yani wanakuambia tupo tayari kwa mchezo. Wewe kwa nini uambie msicheze? Kwa sababu uchunguzi hujakamilika. Sijui unaelewa? Hapo bodi ya ligi naona hawajaamua sawa sawa. Inawezekana Yanga walinzi wao walikosea kuingilia uhuru wa Simba ku exercise uhuru wao wa kufanya mazoezi na msafara wao walitaka wakague, lakini Simba kuja kususia mechi ni kosa namba 2. Sasa aliyekuja kuonesha hana hekima na kushindwa kuwafanya kosa liwe kubwa kuliko la Simba na Yanga ni bodi ya ligi. Kuja kuahirisha mchezo kwa kusema eti muda wa uchunguzi haujatimia, kwa hiyo wanakosa muda wa kuexercise haki kujua ni Yanga na makosa au Simba na makosa. Sijui umeelewa?
Vipi kwa upande wa aliyeamua kwenda tu uwanjani kufanya mazoezi kwa sababu kanuni inamruhusu bila kutoa taarifa kwa mamlaka husika?
Kama kuna vituko vya mwaka 2025 na iko kiweke. Bodi ya ligi mchana imetangaza mechi tumeiahirisha kwa sababu hatuna muda wa uchunguzi. Mechi haipo. Tafsiri, bodi ya ligi inatoa watu wake wote uwanjani. Waratibu wa mechi hakuna. Yanga imeona hilo tangazo. Yanga wametumia hiyo taarifa na bodi. Yanga wametoka wameenda uwanjani. Alafu very surprising, hawajaenda muda ule wa mechi kwamba saa 1 Yanga wako uwanjani. Wameenda mida ya jioni na wametoka. Sio, umeelewa? Sasa huwezi kudai pointi 3 wakati utaratibu wa kanuni ya pointi 3 huko hivyo.
Sawa ABYSSAI.
Sasa ndio maana najiuliza, ukishangaa ya Simba kususia mechi kwa sababu ya kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, utastaajabu ya Yanga kwenda uwanjani kwenye mechi iliyoahirishwa na kuomba kutaka alama 3.
Yakiwa bado nilikuwa bado sijafika huko, lakini sawa, sio mbaya, umelizungumza uzuri zaidi kwa sababu ndio kwa tunaenda.
Aliwaita hao mapacha Kariakoo.
Haujakosea.
Ah, kabisa. Yaani Simba anafanya kituko kidogo, Yanga anakuja anafanya kikubwa.
Sawa. Wilson, ulikuwa unazungumzia hapo kanuni kwamba watu hawafahamu kanuni. Kwa nini unasema watu hawafahamu kanuni? Kwa sababu tunaamini hizi kanuni zinatungwa na vilabu, alafu katika mkutano mkuu wa bodi ya ligi kanuni zinapitishwa kwa pamoja. Maana watungaji wa hizi kanuni si vilabu.
Wanapitisha kwa pamoja. Yaani utasemaje kwamba watu hawafahamu kanuni wakati hizi kanuni zinatungwa na wao wenyewe na kuzipitisha wao wenyewe kupitia mkutano mkuu?
Au watu walikuwa wanamaanisha sote wa club au walikuwa wanamaanisha watu wa nje?
Sasa unaweza kuwa na masafu ndani na bado usijue Qurani vizuri. Unaweza kuwa na Biblia ndani na bado usifahamu Biblia vizuri.
Inaweza kuwa na miti ila una wajezi.
Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu tofauti. Kuna kuwa na kanuni alafu kuzisoma kanuni na kuzielewa kanuni.
Maana kuna kanuni na kuzitafsiri.
Yes. Fatuma, mimi kanuni ninazo. Si ndio? Haiko kanuni yoyote inayosema kwamba Simba akitaka kwenda kufanya mazoezi muda wa mechi anapaswa kutoa taarifa. Hiyo kanuni haipo. Na ndio maana kwenye taarifa ya bodi, sio? Wamezungumza tu, kwengine wamesaiti kanuni hapo kwenye kuomba, sio? Hapo kwenye kuomba bodi hawajasaiti kanuni yoyote. Unakwenda ku exercise kanuni unless kama una machaguo tofauti, kwamba labda umechagua kuto kutekeleza hiyo kanuni, si ndio? Tuchukulie kwa mfano kwenye issue ya mawasiliano. Let's say labda kuna timu za nje ambazo zinakuja kucheza Tanzania kwenye mashindano ya CAF, sio?
Tanzania
Zile kutoa kuwasiliana timu mwenyeji, yani ni kitu cha obvious, kwa sababu unakuta hawajui hata uwanja uko wapi, hawajui watafanyia mazoezi wapi, sio? Lakini protocols za timu mwenyeji kuandaa mazingira kwa timu ngeni, hii sio lazima uombwe, kwa sababu iko imewekwa kwenye kanuni. Yaani haki ya kila kitu imewekwa kwenye kanuni, na kwa sababu nyie mmekubali kushiriki shindano, manake mmekubali kanuni.
Sawa, Wilson, umesema vizuri sana kwamba kanuni unazo na unazifuatilia, unazifahamu kwa undani wake. Kwa nini bodi ya ligi imetoa taarifa inayosema kwamba hawakutoa taarifa kwa ajili ya maandalizi ya kikanuni ya mchezo ya mazoezi
Wangeitaja kanuni.
Ndio maana nataka nikuulize wewe. Unadhani kwamba ni maandalizi gani ya kikanuni yalipaswa kufanyika wakati Simba inakwenda kufanya mazoezi?
Ambayo hayapo kwenye kanuni, kwa sababu mimi kanuni ninazo. Yaani hayo maandalizi hayo sio ambayo yapo kikanuni. Mimi kanuni ninazo, sijayaona.
Hujayaona.
Yes.
Ila umeona sehemu ambayo inasema kama timu haijafanya mazoezi ina nafasi ya kususia kucheza.
Haipo kwenye kanuni.
Sasa kwa nini imekuwa hivi?
Haipo.
Au labda Fatma, au Fatma.
Yaani hicho unachokisema wewe Fatuma hakipo kwenye kanuni.
Fatma.
Yes.
Kuna vitu vile nimeviona kwenye barua moja ambavyo vina make sense. Bodi wamekiri Simba hawajatoa taarifa kwa meneja wa uwanja, hawajatoa taarifa kwa msimamizi wa mchezo na afisa usalama kwamba wataenda kutrain uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Yanga kwenye barua yao wamesema walianza kikao cha maandalizi ya mchezo asubuhi kinakuwa saa 4, pre-match meeting. Wa baada ya ukaguzi na kila kitu, Simba hawakustate pale. Yanga wanavyosema hivi wanataka kutuambia kwamba Simba au timu nyingine ikiwa anakuja kutrain huwa ina state kule. Wanataka kutuambia hivyo.
Kwenye kikao cha maandalizi ya mechi.
Kwamba na mimi nitakuja pale muda fulani. Yanga wanataka kutuambia hivyo. Lakini twende kwenye utaratibu wa kawaida wa mazoea ambao umewafanya Yanga waombe taarifa. Kuna kawaida Simba na Yanga hawatrain kwenye huo uwanja kwenye dabi nyinginezo. Kwa hiyo mtu anayekuja anafanya kitu ambacho sio mpangilio uliozoeleka. Kwa hiyo lazima awatolee taarifa. Sio, umeelewa? Sio kunyimwa kutrain, kutoa taarifa. Unajua kutoa taarifa kwa Yanga, kwa match commissioner, meneja wa uwanja, it's not a big deal kwa sababu viongozi wa Simba na Yanga wanaongea kwenye mambo mengine yoyote na wanakutana kikao cha club cha msimu. Kwa hiyo kutoa taarifa kama bodi imeeleza Simba hawajatoa. Kwa hiyo ile sintofahamu ya kuwa getini it's okay. Lakini commissioner alifika aliisolve hiyo Fatma, nielewe.
Nakuelewa.
Aliisolve, alisema hivi, ingieni baada ya hii ni haki yenu.
Ingieni.
Si unanielewa?
Ndio.
Tayari kulikuwa kuna hali ya sinto.
Na umeona hapo Castello ulivyozungumza vizuri. Yaani it's not the issue ya kusema. Kwanza watu wote ambao walipangwa kuhusika kwenye ule mchezo, kwa sababu wanajua hapa kuna takwa la kikanuni, muda wa mchezo timu ngeni kuja kutrain, kwanza walipaswa kuandaa hayo mazingira. It's not so issue ya Simba kusema andaeni mazingira.
Then kama Simba hawaji, kuna shida gani?
It's okay. Mazingira yaliandaliwa.
Mazingira hakuwepo.
Sasa inawezekana
Na ndio maana hata mechi shehe
Mazingira ni yapi kwani? Simba alikuwa anahitaji milango ifunguliwe, mazingira ya kwanza. Simba alikuwa anahitaji kwa sababu wanaujua ule uwanja, walikuwa wanaenda kwenye pitch, njia za kupita wanajua. Haya ni mazingira ya pili ya kuonyeshwa sehemu za kwenda.
nani officials
Mazingira ya tatu, mnahitaji kama mnafanya usiku, mnahitaji kuwashiwa taa. Haya ni mazingira ya tatu. Mazingira ya nne, kama kawaida dressing room kupewa funguo, na mazingira hayo ni ya nne. Sijui unaelewa. Mazingira ya tano ni watu wa usalama kuangalia wakati mnafanya training, ambao Simba wameenda na watu wao.
na officials pia wengine kuwepo, kwa sababu
Sijui umeelewa. Kwa ajili ya kuangalia mtaratibu wa mechi unaendelea, ambao of course walikuwepo kama kamishna alikuwepo. Cheo chake unakijua manake. Kamishna manake ni TFF ya mechi hiyo.
shehe kamishna alipigiwa simu hakuwepo.
Kwa sababu hakuwa na taarifa Simba wanakuja. Sijui kama umenielewa kwamba hilo tatizo lilikuwa nini.
Shehe, huwezi kupewa taarifa ya kikanuni.
nakuelewa,
Yani ndio maana pale mwanzo nikasema
Kwa sababu imezoeleka, sio kawaida kwamba Simba wanaenda pale au Yanga.
sasa hatuwezi kuishi kwa mazoea kwa sababu kanuni ipo.
Sasa hapo ni swala la Simba na Yanga, sio kamishna. Kwa sababu wao wana uhuru wa kanuni ambao hawautumii siku zote, wanaamua tu leo tunaenda kutrain, kesho hatuendi.
Umeelewa?
Kwa hiyo lazima taarifa ni muhimu, kwani communication skill ya kawaida. Kwa mfano wewe haki yako, haki zako si unazijua za kikatiba?
nazijua, ndio.
Kuna haki nyingine ukitaka kuexercise unawasiliana.
Ndio.
Kwa mfano tuseme tuchukue mfano wewe umeshtaki mahakamani. Mahakama wanajua ni haki yako kuleta kesi.
Ndio.
Na wanajua wamekuambia siku fulani uje, lakini wana wajibu wa kukukumbusha wewe kuna kesi yako uje, lakini si haki yako, si ndio?
Ndio.
Au wewe una haki ya kutoa taarifa mahakamani, bwana leo siwezi kuja, nina mgonjwa au mimi mwenyewe naumwa. Sio, unanielewa?
Sasa umeona ulivyosema vizuri hiyo.
Kwa hiyo haimaanishi tumekunyima haki. Kwa hiyo Simba
Yani wewe yani kwamba wewe unatoa taarifa
nakuja kutumia haki yangu. It's okay.
No. Yani hapo uliposema kwamba unapaswa kwenda mahakamani. Si ndio? Una ratiba ya wewe kutakiwa kuwepo mahakamani. Hujaenda, unatoa taarifa. Maana umechagua, si ndio? Umechagua kutokwenda na matakwa ya kanuni. Kanuni ipo.
Ukikaa kimya mahakamani wanakuwa hawana taarifa yako. Maana unakosa uhuru wa kuexercise kanuni.
Kwa hiyo kingine ambacho ninakiona hapa, kitu ambacho kitu ABYSSAI
Ndio nasema mpaka bodi wanasema Simba wamekosea mpaka pale, mpaka bodi wanasema Simba wamekosea. Sasa narudia tena, wameshakosea. Yule kamishna alifika pale kwa sababu mtiririko wa taarifa ushakosewa na manager anaweza kupatikana, akapatikana, ufunguo unapatikana, umepatikana. Ingieni, tumesha solve tatizo namba 1. Fatma Likwata binti Maringo, tumesha solve tatizo namba 1, ingieni mkatrain. Sawa, tunaenda. Makomando anasema hawa waingii. Hawa ni wakina nani hawa? Mbona tunasikia sauti za mbuzi?
ABYSSAI nisikilize.
Na
Wanaingia hawa wachezaji tu. Benchi la ufundi.
ABYSSAI, kwa hiyo kitu ambacho
wanasema leo
Simba
ninakiona hapa,
mtaona.
anauliza, wewe sisi tunaruhusiwa unatuzuia?
Wilson na ABYSSAI, mimi ndo naendesha kipindi. Sikilizeni mwongozo kutoka kwangu. Sawa sawa eh?
Au unataka kuahirisha kipindi?
Inaweza kuahirisha kipindi kwa sababu mnabishana bishana tu.
Tuambie na sisi tutoke.
Mnaweza kuahirisha kipindi hapa.
Hebu ahirisha.
Umeona Fatma?
Nikaachisha wote. Kwa maana hiyo kitu ambacho kimetokea mpaka kufikia kuhairishwa kwa mchezo huu kutokana na mazingira na sababu ambazo zimetajwa ni mazoea ambayo yapo.
Yeah, kwa hiyo hapa sasa
Kwamba hizi timu hazina utaratibu wa kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Ndio maana swala la taarifa limekuwa nyeti.
hapa kuna mazoea na kuna kanuni. Umeelewa? Kuna mazoea alafu kuna kanuni. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba Yanga kwa mazoea hawakutegemea kama Simba wange exercise hilo takwa la kanuni.
Na Simba kwa mazoea hawakuconfirm kama wanaenda uwanjani.
Hawakutegemea. Kuconfirm haipo kikanuni.
Ipo kwa sababu wewe huwezi kwa mfano mimi naenda kucheza Chamazi.
Haipo. Kanuni namba ngapi? Kanuni namba ngapi? Kanuni namba ngapi?
Ile ile ya 17 ngapi ile ile ambayo inasema wewe ukafanya mazoezi.
Haipo.
Sasa wewe utaenda bila kumwambia mwenyeji.
Kutoa taarifa shehe.
Anajua unakuja saa ngapi? Anajua unakuja saa ngapi?
Hawezi kujua.
Muda.
Atakuandalia watu wa kuonesha mlango saa ngapi? Watu wa kukupitisha kwenye kodo tatu na kuashia saa ngapi?
Kachelo muda kutrain.
Au basi ngoja tuseme hivi, mechi saa 1 na robo sio? Simba si wanakuja. Yanga watakiwa automatically wajue Simba atakuja saa 12, atakuja hapa, atapaki gari lake, watashuka na msafara, wataingia, sisi tuwashe taa kabisa, tusubiri aje. Kwa hiyo Yanga wangekuwa wamekaa hivyo wanasubiri Simba aje, oa, aje bwana kikanuni ameshindwa, tuzime tatu ondoke. It's not working like that jamani.
Kwani ni Yanga?
Sawa,
Kwani
Hii dunia haiwezi kufanya kazi namna hiyo.
umezungumza Wilson.
ni issue ya Yanga? Sio issue ya Yanga.
Si ndo mwenyeji?
Shehe, sio issue ya Yanga. Officials wa game. Officials wa game walipaswa kuandaa mazingira kwa timu ngeni kuja kutrain.
Ndio nimekueleza haya mazingira tayari yapo.
Umeelewa? Waandae mazingira.
Ndio maana nimesemaje Wilson, inawezekana yale mazoea ambayo yalikuwepo mara zote kwamba dabi inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hakuna haya mazoea ya timu ngeni kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Yalishaandaliwa.
Ndicho ambacho kimetokea hapa.
Sasa na ndio maana Kachelo pale mwanzo akasema sasa huko kwenye mazoea tumetoka. Si ndio?
Na hao officials ambao walichaguliwa kuja kwenye kusimamia hii mechi walikuwa hawana taarifa nao kwa sababu ya mazoea, lakini wakataarifiwa mechi kamishna akaja.
wakafika, hawatrain hapa, wakaja akasolve tatizo hilo.
Akaja.
Changamoto ya kwanza kaisolve.
Ya pili ndo watu wanachagua wageni wa kuingia.
Simba ingieni uwanjani mutrain.
Ndio.
Wale vyawa na makomando sasa wa Yanga
Wa Yanga wakaanza kuchagua watu wa kuingia. Ndio Simba akaona unatuingilia sisi, tuna kanuni ya kuingia na msafara wetu, wewe kwa nini unatuchagulia watu?
Aha.
Komando ndo video 6 yule anarekodi video, komando wa Yanga anasema hapa ingii mtu mpaka kieleweke. Kwa nini hivyo? Ulozi unatajwa.
Kwa hiyo sababu ambayo kubwa imepelekea Simba kufanya mazoezi ni gari lao la pili kuzuiwa.
Kuzuiliwa likisiwa lina watu walomule wanaenda kufanya ulozi.
Sasa kwa nini? Yaani kwa nini wang'ang'anie hili gari liingie wakati wa watu muhimu ambao ni wachezaji walikuwa katika gari moja ambalo liliruhusiwa kuingia? Kwa nini wasingeendelea na mazoezi?
Sasa swala la kanuni haisemi mje na watu 20 tu. Kanuni inasema timu mgeni.
au mje na wachezaji tu,
Simba mabasi mawili kwao, Simba mabasi mawili kwao ndio ugeni wao. Ndio mabasi mawili wameona twende nayo. Sasa getini mtu anachagua. Wanaingia hili tunalijua la Simba lina wachezaji na benchi la ufundi, ingieni. Hili la pili aliingii. Mbona tunasikia sauti za mbuzi? Haiwezekani. Hapo mpaka kieleweke. Kwa masuala ya ulozi.
Sawa.
Si unaelewa?
Yametajwa shida.
Yametajwa Yanga walinzi wa Yanga wamehisi basi la pili la Simba limebeba watu ambao wengine waenda kufanya ulozi uwanjani.
sio makomando na vyawa, yani weke vizuri
Vyovyote makomando, mavyawa, walinzi wote ndio wakawa wamezuia. Video zimeonekana, zipo, wamefanya hivyo. Sasa tunarudi tena kwenye swali la msingi. Simba kushindwa kufanya mazoezi pale baada ya kuzuiliwa na walinzi wa Yanga haitoshi kutocheza mechi. Sasa mimi umbali uliokuwepo wa kuzuiliwa kufanya mazoezi na kusema hatutocheza mechi, Simba wamewaza vitu vingi. Mimi sasa mtazamo wangu mimi binafsi ninawaza Simba wameenda kwenye mechi wakiwa nyonge baada ya kujua Kamara hatakuwepo, Che Malone hatakuwepo.
Kwamba walishachungulia mechi.
Tumewahi kutimia hapa tukala 5. Tumewahi kutimia tumefungwa misimu 4 mfululizo. Leo Salimu amekaa benchi muda mrefu, aje adake mechi hii. Chamou Karaboue aje adake mechi, acheze mechi ya pressure. Huenda tutakuwa dhaifu zaidi. Kama imetokea hii sababu tumezuiliwa kikanuni, tunapita nayo hatuchezi, kwa sababu mimi nimewaza hiyo, kwa sababu hakuna sababu nyingine.
Tujivunje.
kwa
Na mimi unajua uamuzi wa kutokucheza ni mbali sana, unajua?
Kwa hiyo wamekula nyoya.
na kwa sababu hiyo Salimu Simba alisha kumsurprise na wakashinda mechi.
Uamuzi wa kutokucheza ni mbali mno.
Yani alisha
Ndio, nakumbuka ilikuwa ni mechi ambayo iliamuliwa kwa mikwaju ya penalty.
Lakini Salimu alikuwa anacheza, msisahau.
ile achana ile 2-2.
Achana ile ya Tanga, si ya Kibu na Inonga.
Ile 2-2.
Okay.
Kibu na Inonga. Si ndio? Simba walimsurprise. Aishi aliondolewa mwishoni kabisa mwa maandalizi ya mechi. Si ndio? Ali akawa
Aliumia nadhani Aishi. Aishi aliumia.
Kulikuwa na huo mgogoro, kocha magolikipa anasema he is fit. Kocha mkuu yani kulikuwa na huo mgongano.
Ile ya mwanzo Aishi aliumia.
Ile ya tano Aishi alikuwa ameumia.
Nazungumza mbili.
Kocha magolikipa akasema kwamba
Ya mbili bila ile Aishi aliumia pia. Salimu alishaanza kudaka huku nyuma, na wakumbusha kuna michezo alikuwa anadaka akaperform.
alishaanza kudaka. Okay. Hadi ya kimataifa alidaka.
Swali likaja, yuko tayari kwa dabi kwa performance hizi? Simba akasema kama akafanya hivi mwacheni aende, kwa sababu Aishi anaumwa, hakuna haja kumriski golini.
Ndio.
Akadaka Salimu.
Guys, mimi kitu ambacho
Salimu alivodaka ndio hiyo surprise ambayo Wilson anasema.
Ndio.
nimesema ni kwamba mimi I don't believe kwamba sababu ya Kamara na Che Malone kwa Simba inaweza kuwa ni sababu.
Ni sababu.
Sio?
Kwa naamini mazoezi tu, kuzuiliwa tu, ndio naamini hiyo ni sababu.
No. So na ndio maana kwenye kamati, kwenye kanuni zile, si ndio? Bodi wanasema lazima kuwe na sababu ambazo TFF watazikubali. Si ndio? Ndio wanaweza kuahirisha mchezo.
Kwa hiyo hizi wamezikubali.
Sasa sababu ambazo mimi nimeulizia na nimeulizia na nikapewa.
Ndio, tupe.
Si ndio? Kwanza kuna hiyo issue ya muda mrefu ambao Simba umeutumia kwenda Bunju na Benjamin Mkapa, lakini muda ambao waliutumia kukaa Benjamin Mkapa umehesabu kama ni kama masaa manne na kitu hivi, si ndio? Kulikuwa na issue kwamba the last time Simba wametrain pia ilikuwa ni Alhamis. Alhamis mpaka muda wa mchezo kulikuwa na almost masaa 50 ya Simba ya kwenda kwenye mchezo bila kutrain.
Sawa.
Sasa wakaenda kwa kocha kwamba kocha, mazingira ni haya, Tunaweza kwenda kucheza na kuwa na mazingira mazuri ya kushindana. Timu hajatrain almost masaa 50. Timu imekaa Benjamin Mkapa masaa 2 kwenye basi, kwenda na kurudi Bunju ni masaa 2 mengine. Timu inaweza kwenda kwenye huu mchezo na siri ikashindana na ikatuweka kwenye mazingira mazuri ya kushinda mechi. Kwa mujibu wa taarifa, kocha akasema tunaweza kwenda kucheza, si ndio? Kwa mazingira hayo tuna uwezo wa kwenda kucheza, lakini sasa ukishasikia mtu anaweka lakini, lazima uiangalie vizuri, lakini kuna ugumu. Umeelewa?
Ugumu uko wapi?
Kuna ugumu.
Subiri ABYSSAI, msikilize Wilson anachokiongea.
Sawa. Sasa ugumu ni mazingira hayo ambayo nimeyasema mwanzo vis-a-vis aina ya opponent ambayo Simba walikuwa wanaenda kukutana naye. Nafikiri kwa mazingira hayo ambayo yametajwa, si ndio? Kwa ugumu huo huo, ingekuwa labda ni mechi labda na Kagera Sugar, si ndio?
Ndio kibonde.
Ingekuwa mechi na Kagera Sugar labda Simba wangeopt kwenda kucheza, lakini kwa mazingira hayo ya ugumu na kocha ameshaweka wasiwasi, alafu mpinzani mwenyewe
Ni mwananchi wakala nyoya.
ni Yanga,
Sasa hapo hapo, kwa hiyo ngoja ABYSSAI.
umeelewa?
Kwa hiyo moja ya sababu ambayo imesababisha mwalimu sijapata vizuri hapo kwamba umbali kutoka Bunju mpaka Benjamin Mkapa na muda ambao umetumia ni masaa takriban 4. Yaani connection yake ipoje hapo? Sijaipata hiyo connection.
Nipe mimi kujibu.
Subiri kwanza, subiri mpaka
Kocha msaidie.
Nimemuelewa Wilson.
no.
Amekubali, amenipasia.
Hapana, mimi nataka Wilson unijibu. Mimi ndo mwongozaji wa kipindi.
Yaani connection yake kwani
Swali napeleka
Oho. Na wewe ndio bodi ya ligi hapa.
na swali napeleka kwa yule ambaye namuona anastahili kulijibu. Kwa hiyo nyinyi tulieni.
Mimi sistahili jamani.
Swali hili nimelielekeza kwako. Umesema kwamba alitumia takriban masaa 4 kutoka Bunju na muda ambao aliutumia pale katika dimba la Benjamin Mkapa, right?
yes, kwenda kurudi muda ambao
Sasa sijapata yani connection yake ipoje hapa na hiki ambacho kilifanyika.
connection ni kwamba wachezaji hawako kwenye mindset nzuri kwenda kwenye mechi, kwa sababu lazima tujue kwamba katika haya yote, sawa, usalama wa wachezaji ni kitu ambacho kinawekwa kwenye kipaumbele kikubwa sana, na hata bodi wakati wana consider hizi sababu, sio, kulikuwa pia na consideration ya safety ya wachezaji kwamba sawa, tunaweza tuka opt twende kucheza hii mechi, si ndio?
Kwa sababu na mashabiki pia.
Kwa sasa hali ilivyo, kuna hayo mazingira ambayo wachezaji wa Simba wamewekwa 2 hours kwenye basi. Kuna players wengine walikuwa wamefunga, iliwabidi wafungulie, si ndio, wakiwa kwenye basi katika situation ambayo wako nayo, hawako kwenye mentality nzuri ya kwenda kucheza huu mchezo. Reaction ya mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimetokea, una opt kwenda kucheza mechi, ikatokea bahati mbaya, si ndio? Bahati mbaya Simba mechi hiyo umepoteza, labda umechukua dala, si ndio? Au labda yakatokea makosa ya kibinadamu ya Arajiga kama ilivyotokea mechi iliyopita Kayoko. Tumekuja hapa wote tuka
Sawa, ile imepita, tuzungumzie kile ambacho kipo mbele yetu.
lazima tunafanya citation Fatuma, hatuwezi kwenda mbele tu, tunaenda nyuma kidogo, tunachukua site, tunaweka, tunajazia nyama, tunaenda mbele. Hatuwezi kusema eti huko tuna site. Is it? Mechi iliyopita, si ndio, ya Kayoko, wote tulikuja hapa tuka analyze, sawa, tukasema Simba deserve kupata penalties 3 ambazo Kayoko alikaa mfukoni akaenda nazo nyumbani.
Sawa, ni makosa ya kibinadamu.
Sasa inatokea, yes, inatokea makosa ya kibinadamu pamoja na hayo mazingira ambayo yapo ya kuelekea kwenye hiyo game, si ndio? Usalama wa huo mchezo ulikuwa uko mdogo sana. Hapo nazungumzia kwa bodi, sawa, kuopt hii mechi kutokuendelea kuchezwa.
Okay. Kwa hiyo ndio wali consider hivyo vitu.
Usalama.
Usalama.
Yes.
I thought kwamba labda umbali kutoka Bunju na kwa Mkapa muda ambao wametumia masaa 4 labda yaliwafanya wachezaji wachoke, ndio maana wakaamua.
Kutoka Bunju mpaka Benjamin Mkapa, Fatuma, hakuna masaa 4. Nimezungumza issue ya kwenda kutoka Bunju Benjamin Mkapa ni 2 hours plus masaa 2 ambayo Basi la timu limewekwa pale Benjamin Mkapa.
Si ndio kwenda na muda ambao waliutumia pale Nilikuwa najaribu kufikiria kwamba pengine kama wangefanya mazoezi wasingetumia masaa mawili, wangefanya nusu saa. Sawa, ABYSSAI alikuwa anataka kuongezea hapa swala kabla tujahama na kuangalia kile ambacho Young Africans wamefikia maamuzi yao kwamba wenyewe hawatocheza huu mchezo katika tarehe yoyote ambayo itapangwa, na hawana imani na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara chini ya mwenyekiti wake Steven Mnguto.
Yaani sijaelewa.
Kwanza nianze na kupangua hoja za Wilson za masaa mengi ya wachezaji wa Simba kuelekea kwenye mechi na usalama wao. Nimemnukuu anasema Alhamis ndio ilikuwa mara ya mwisho Simba kutrain. Kwa hiyo Ijumaa ikapita, wakawa wamepanga kuja kutrain Jumamosi, amini Ijumaa usiku, afu mechi iwe Jumamosi.
Ijumaa.
Nimewaza kwamba ile session ya pale uwanjani kutofanyika kwake kwa hizo dakika 45 ambazo wamepewa 1 hour kuelekea kwenye mechi zilikuwa zina kill kila kitu kuelekea kwenye mechi ya Yanga.
Ndio.
Jibu kwangu naona ni hapana.
Zinafanyaje?
Yaani ilikuwa zinawazuia Simba kutokuwa na mbinu yoyote na utayari wote kwenda kwenye mechi. Kwangu ni hapana.
Yaani sijaelewa.
Yaani kukosa yale mazoezi ya Benjamin Mkapa kwa muda ambao ulipanga kwenda kwa ajili ya Jumamosi inafanya yani kukosa mpango kabisa wa kucheza mechi.
Kwamba mentality za wachezaji.
Kwangu ilikuwa hapana. Lakini pili, ngoja, pili
Sasa Kachelo, ngoja.
Wilson, tumsikize kwanza Abisai.
kuna zile saa ambazo walikaa pale kwenye mvutano. Saa 12 mpaka saa 1, saa 1 mpaka saa 2, saa 2 mpaka saa 3 muda ambao wanaondoka. Haya masaa ya kwenda Bunju na kurudi siyaweki kwa sababu haya ni mandatory. Simba walikuwa walali uwanjani, kwa lazima warudi. Kwa haya masaa nayatoa. Tuchukulia haya masaa hizi saa 3 pale pale wakati wanavusha vusha. Kuna heshima natoa ya upekee kwa watu wa imani ambao walikuwa wamefunga pale wakalazimika kufungulia. Lakini mind you, hata wangeenda uwanjani kwenye mazoezi still wangefungulia. Kwa hiyo isichukuliwe kama wale wameonewa, kwa sababu still nafasi ya kufungulia ilikuwepo vile vile, kwa sababu muda ulikuwa lazima uende na ilikuwa kwenye mazoezi lazima wafungulie. Kwa hiyo mimi zile saa zilizopotea pale kwangu mimi sikuona kama zinatosha kuwazuia Simba wasicheze mechi. Natoa mfano mwingine. Kuna mechi Kagera alicheza, alitoka kucheza na Prisons akaenda kucheza Kagera. Alipomaliza ndo saa 72 zinakamilika pale. Wale wachezaji walikuwa wamechoka sana, walicheza mechi. Na kama ni usalama hatarishi ulikuwa ule kuliko hawa ambao walikuwa na usiku wa kwenda kulala kupumzisha miili, wana Jumamosi wanakuja kufanya training nusu saa kabla ya mechi. Sijui unaona hiyo muda wote huo wa kurecover, si ndio?
Nakuelewa.
Alafu watu wanacheza mechi. Kwa hiyo Simba nimeona wana sababu light. Sasa kwa nini
Before hapo Kachelo, wewe unafikiri kwa nini uliwekwa muda wa kutrain?
Aha, muda wa kutrain ule.
Yaani kabla ya mchezo. Wewe unafikiri kwa nini uliwekwa?
Sasa kwa sababu kuna timu mgeni, kuna timu mwenyeji.
Mwenyeji.
Huyu mgeni tunampa pitch feeling before ya mechi ya kesho, tunampa confidence before mechi ya kesho, tunampa session ya kufanya mazoezi na kujua uwanja before kesho, ili kesho asiwe uncomfortable na kucheza eneo husika.
Mgeni.
Tunataka fair, mazingira fair ya watu kushindana kesho kupitia uwanja, sijui umeelewa. Ila mbinu utachezaje, umemsoma mpinzani, uko na siku zako nyuma za kujiandaa. Ndio maana ile imewekwa.
So hivyo ulivyovitaja wewe unaamini ndio vitu muhimu peke yake ambavyo vinafanywa kwenye session ya mwisho kuelekea kwenye game.
Sasa Ano, hata zile game plan ambazo unazitaka kufanya final touch unafanya pale kuelekea kwenye mechi. Sasa haiwezekani usikose.
So hivi vyote wewe umeviconsider kwamba sio muhimu.
Havitoshi, ni muhimu ila havitoshi. Yaani ni muhimu ila havitoshi.
Sasa ni muhimu havitoshi vipi?
Eh? Ni muhimu ila havitoshi kwa sababu maisha yanaweza kwenda watu wakapata session nyingine before that kwa sababu mshajiandaa nyuma. Tumeenda kwenye swala la Yanga kwamba wamesema wacheze tena. Yanga wamekaa nyuma wameangalia. Hivi Simba kanuni inasema mimi nikimzuia asifanye mazoezi nitatozwa aidha 500,000, onyo kali au milioni 1 au milioni 2. Hii kanuni nimeiona. Kama walinzi wangu wamefanya hilo kosa, mimi si nitatozwa hii faini? Lakini hakuna kanuni imesema huyu asusie mechi. Sasa mbona anasusia kwa sababu hii nyepesi? Aha, sasa Simba anatoa tangazo asubuhi, anatoa tangazo kwa mkia asubuhi kwamba mimi sileti timu kwa sababu sijafanya mazoezi.
Saa 7 usiku.
Yanga anakaa anasema ha? Yaani kweli Simba anatoa sababu na bodi inakubali. Sasa mimi sichezi dabi kwa tarehe nyingine itakayopangwa kwa sababu mimi sioni sababu ya mpinzani kufanyaje kuto kucheza.
Sasa Kachelo,
Kutocheza.
Ame exercise power ya ukubwa, Na mimi sasa navimba.
Sawa, kwa hiyo hapo wanavimbiana.
Umeelewa?
Yaani
Kwa upande wako Wilson, nisikilize Wilson.
kwanza nilikuwa nataka kumwambia Kachero kwamba kila kitu ambacho kimewekwa kwenye programming kuelekea game
Kanuni.
Kina umuhimu wake.
kisayansi kina maana kubwa sana.
Sawa, tuko nyuma ya muda.
Sawa.
Timu ngapi hapa tunashuhudia haziingii dressing room na wanaenda kucheza mechi?
Kama
Umuhimu wa dressing room wa kufanya usiri wa mbinu tunauona ni mkubwa kiasi gani? Kuna timu zipo, tuna ushahidi wa video. Juzi walikuwa wanatumiwa JKT, Singida walikuwa hawajaingia.
Achana dressing room.
Singida wamecheza mechi wameshinda ujue. Wamemfunga JKT kwa mara ya kwanza kufunga uwanjani.
Shehe, achana dressing room.
Timu nyingine imetoka pale Tabora imelalamika, lakini tunajua umuhimu wa dressing room. Upo kwenye utaratibu.
Tunazungumzia session before ya mchezo.
Hii ni during ndio mbaya zaidi kwa sababu unawachanganya watu Fatma.
Achana issue ya dressing room. Si ndio?
Watu wanakaa ndani kuongea mbinu, wewe unawazuia.
Ngoja ABYSSAI.
Sayansi ya mpira. Si ndio? Sayansi ya mpira iko implication, na ndio maana imewekwa kabisa kwenye kanuni.
Sawa, kwa maana kila kitu kina umuhimu wake.
Ndio maana imewekwa kabisa.
Na ndio maana ziko pale.
Imewekwa kabisa kwenye kanuni.
Structure iko pale.
Yes.
Sawa, turudi sasa.
Sasa hawezi ukiviondoa hivi ukasema huoni kama ni vya msingi.
Ni maoni yake.
Sasa maoni hapo against science na kanuni.
Ni maoni yake nao na mtazamo wake. Turudi sasa kwa Young Africans, taarifa ambayo wametoa hapo jana. Na wenyewe pia wametoa taarifa usiku. Ila hao mapacha wana shida sana. Wale wametoa saa 7 usiku, wao wamekuja kutoa saa 4, saa 5 usiku.
Wewe una vidole vitano, kikitoka kimoja usiishi Fatma.
Hatari sana. Kulwa na doto ni kama sijui tunasemaje. Taarifa ambayo wametoa na hoja ambazo wamezitoa zina mashiko kwamba hawako tayari kucheza ile mechi katika tarehe yoyote ambayo itapangwa tena.
Bodi jiuzuru.
Hawana imani na kamati ile ya usimamizi na uendeshaji wa bodi na uendeshaji wa ligi kuu soka Tanzania bara chini ya mwenyekiti wake wamemtaja Steven Mguto na katibu Almas na CEO wake Almas Kasongo.
Amini CEO
Lakini pia wametaka wapewe ushindi wa magoli 3 na point 13 kwa mujibu wa kanuni ya ligi kuu 15, na wapokwe wale
15.
Fatuma, na
wapokwa. Wana hoja za msingi kwa hiki ambacho wamekidemand.
ndio maana Fatuma, mimi napata shida sana kwa sababu unajua Yanga ni timu kubwa. Yanga sio timu yangu ile ya Ugimbi United. Sio. Yanga wanaomba kupewa pointi 3 na goli 3. Sio, magoli 3.
Magoli 3.
Lakini tuwaulize kwamba wanazijua procedures, kwa sababu hizi goli 3 na alama 3 hupewi tu. Sio? Kuna vitu ambavyo kwanza vinapaswa kutangulia kufanywa. Vikishafanywa hivyo kwa utaratibu wake, ndio inafikia maamuzi ya nyie kupewa goli 3 na pointi 3. Si ndio? Hivi vitu vimefanyika? Ukiangalia kwenye kila kitu hakuna chochote ambacho kimefanyika. Sio? Yanga walienda kiwanjani wao wenyewe wakiwa wanajua kwamba mwenye shindano amesha airisha mechi. Hakuna mechi. Yanga alienda Benjamin Mkapa akijua kwamba hakutakuwa na waamuzi.
Kama utalii wa ndani tu. Kama utalii
Walikwenda kama utalii wa ndani tu, wanajua kwamba hakutakuwa na waamuzi ambao wataikagua timu yao, si ndio? Baada ya kuikagua timu watasubiri muda wa kikanuni ambao kwa sasa wanazungumza kama ni dakika 30, sio? Timu ngeni haijafika, mwamuzi atapuliza kuhitimisha mchezo, then tutakwenda kwenye kanuni, goli 3 na pointi 3. Hakuna chochote ambacho kimefanyika, sio? Sasa Yanga tena wameandika kwenye barua yao. Hivi ile barua hapa chini imesainiwa na nani?
Ngoja niangalie, imesema ni uongozi.
si CEO kweli?
Eh? Ni uongozi wa Yanga imesainiwa na imetolewa na kamati ya utendaji Young Africans.
Ile ya mwanzo iliandikwa na CEO, hii ya pili nahisi imetoka na kamati ambao mwenyekiti wake ni rais wa klabu.
Ambaye mwenyekiti wake ni president wa club, rais wa Yanga Afrika, rais wa vilabu barani Afrika, sio?
Rais.
Kwa hiyo unaona hapo wala mashiko hakuna.
Hiyo alama tatu wasahau kabisa.
Nimeona wanafanya citation, sio, ya mechi ya Nigeria na Libya kwamba Nigeria alipewa pointi 3 na goli 3. Kiwanjani hakukuwepo na waamuzi, lakini ni mazingira tofauti kabisa.
Sawa.
Umeelewa? Kuna issue wanasema ya kutaka kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ivunjwe.
Ivunjwe, yes.
Hawana imani na mwenyekiti na katibu, si ndio?
Na CEO.
Lakini Yanga wao kama Kama stakeholder mkubwa, si ndio? Bodi hii ni ya kwao. Wao ndo walimweka pale mwenyekiti wa bodi ya ligi, walimweka pale katibu. TFF haiwezi kumuondoa mwenyekiti wa bodi ya ligi, haiwezi kumuondoa mwenyekiti, katibu wa CEO wa bodi ya ligi, haiwezi kumuondoa haiwezi kumuondoa mwenyekiti wa kamati wala katibu wa kamati.
Ambaye ni katibu wa kamati.
Vilabu wanao mkutano mkuu wa bodi.
Kule ndio wanapoenda kufanya maamuzi kwamba wawepo waondoshwe.
Maamuzi, yes, kura ya kutokuwa na imani na mwenyekiti na katibu, sio kuwaambia TFF wamtoe mwenyekiti wa kamati na katibu wa kamati. Sasa hivi ni vitu ambavyo
Yanga wanaambia TFF ivunje kanuni ambao wao wanataka TFF itende haki.
Hatari sana, pamewaka
Yanga nimewaita mara pili ya tatu. Yanga hey.
Yaani pamewaka, lakini ndio pale unaambiwa soka letu bwana kuna kivyetu vyetu, lakini pia ile kwamba sijui unatumia busara busara busara, madhara yake ndio haya.
Kivyetu vyetu. Ndio. Nimwambia Wilson hoja ya bodi mwenyekiti wake na CEO kutaka kuvunjika, kujitoa kama Yanga wanavyotaka,
Mwenyekiti na katibu wa ile kamati.
ni kwamba mimi nasubiri kuona maamuzi ambayo bodi watakuja nayo ili nione wanasahihisha vipi walipokosea.
Maana kosea
Kwa sababu mimi kama ABYSSAI nakosea kama binadamu, napata rehema Mwenyezi Mungu, second chance ya kurekebisha maovu yangu, sio? Bodi tayari imeshaanguka, imeahirisha mechi kwa sababu nyepesi mno mno mno, sio? Umeelewa? Sasa wanasuilishaje kuelekea mechi inayofuata? Simba wanasema hawakucheza siku ile, wametimiza wazo lao, mechi haijachezwa Jumamosi.
kanuni yao.
Yanga wamesema msimamo wetu sisi hatuchezi tarehe nyingine yote ya dabi, si ndio?
Hatuchezi tena.
Bodi inaenda kukaa.
Maana ligi ivunjwe, sio?
Maana wakicheza michezo yote tutabaki mmoja, hatuwezi kuwa bingwa, hatuwezi. Inabidi mechi ichezwe. Sasa bodi itabidi ikae, uchunguzi wao, jukumu walilojipa bodi, uchunguzi wao utakuja utuambie Yanga wana makosa au hawana.
Ni kuchunguza.
Moja, kama wakimkuta anakosa watamwadhibu kwa kanuni ambayo 500,000, milioni 1 au milioni 2 atapewa. Simba kile kitendo alichokifanya kinaitwaje? Bodi manake huo uchunguzi uje pia utuambie kitendo cha Simba kususia kutokana na sababu hii tumeona haina mashiko, na wao tumewapa onyo kali au tumewambia milioni 2 tutaka tuone. Alafu baada ya hayo yote mechi ni tarehe fulani, tuone Yanga je wataendelea kushikilia au, kwa sababu Yanga watafurahi kama wataona Simba anaadhibiwa kwa kitendo alichokifanya, ndio kitawafanya waje wacheze dabi.
Sasa kwenye hilo hapo, kwa sababu kanuni ile inasema kama sababu ambazo bodi itaona zina mashiko.
Simba hapo ana walk free kwa sababu hiyo. Sasa ndio Yanga watu wataka kuona Simba ana walk free. Kwa hiyo itabidi wachukulie kama sisi hatuchezi.
Walk free ni kwa mujibu wa kanuni. Kama bodi itaona sababu ambazo Simba wamesema zina mashiko
Boris wamempiga chura, wamemwongezea chura mwendo
Kwa hiyo hapo hatima ya hii mechi kuchezwa ni maamuzi ambayo yatatoka kwenye bodi ya kile ambacho kimetokea na kusababisha mechi kuhairishwa.
kwenye bodi. Yatawagusa Kwa hiyo uchunguzi wamesema muda utoshi.
Unaendelea, yes.
Lakini japo wamejibu kwenye barua, sasa sijajua wamejibuje. Yaani wamechunguza wamejibu kwamba walinzi ndio wamezuia.
Wamegundua hivyo vitu viwili
Alafu wanaenda kuchunguza zaidi kutaka majina labda ya walinzi, labda majina ya walinzi labda
kujiridhisha zaidi. Wakapigwa faini, wakafanywa nini sijui, ngoja tuone.
ambao tunajua wanayo.
wanayo of course. Kwa hiyo sasa uchunguzi
Hivi Wilson, wewe umesema una kanuni alafu unazijua vizuri kweli kweli. Kamati ya saa 72 ina mamlaka ya kuamua mchezo ambao haujachezwa?
ipo kikanuni ipo.
Ipo eh?
Kwa sababu match commissioner anaruhusiwa kufaili malalamiko ya kuzuia mechi isichezwe akiona kuna sababu zina mashiko ambazo zinahusu usalama wa mchezo.
Yeah.
Nazingatia neno usalama.
Wa mchezo.
Sasa kama ile ya Simba, labda uniambie kama bomu yalikuwa yanaruka pale, uniambie.
Kwa hiyo hakukuwa na usalama wa mchezo.
Labda kwa kuna mabomu siku hiyo pale yametegwa.
Kwa kweli mambo ni mengi kweli kweli hapa kwenye seti paliwaka moto. Mtulie siku nyingine.
Kwa hiyo mimi namalizia.
Ehe.
Walinzi wa Yanga wamefanya kosa kuwazuia Simba kuingia na msafara wao baada ya kamishna kuruhusu, wamewazuia wasi exercise kanuni. Simba wamefanya kosa kubwa kususia mechi baada ya kushindwa kufanya mazoezi pale. Bodi ya ligi ndio wamekuja wameyatinganya zaidi kwa kuahirisha mchezo kwa sababu nyepesi. Hawa watatu ndio wamefanya weekend hii tusione dabi.
Tunahitimisha hivyo Kickoff Point, kwa tunaangalia kile ambacho kimetokea, uamuzi ambao wamechukua Young Africans katika sakata hilo kwamba wao hawako tayari tena kucheza mchezo huo wa Kariakoo Derby. Kickoff.